Na kwenye studio siko peke yangu, ninaye Mary Mathenge, yeye ni meneja wa usalama wa afya katika shirika la AMREF pamoja na mwelekezi wa kitaifa wa Mpox. Karibu sana Mary.
Asante sana Agnes.
Ehe.
Yeah.
Jana ulikuwa maeneo ya Machakos kufuatilia fuatilia tu masuala ya afya ya umma.
Nilikuwa kabisa.
Ehe.
Yeah.
Sasa leo tunaingilia swala zima la chanjo ya Mpox ili tumwelimishe mwananchi na mtazamaji kuhusiana mahali tulipo kama taifa, tuko pazuri, tuko pabaya, tunaelekea wapi, kuna mwelekeo, kuna mwanga. Mwanzo kabisa tuko wapi?
Kusema ukweli, kwa sasa itabidi tuanze kuweka mikakati na vizuri tunaona kuwa MOH, Ministry of Health imeanza kuweka mikakati inayofaa kuhakikisha sasa walio na tahadhari wameanza kushughulikiwa. Kwa sasa tumeanza kuangalia point of entry with a lot of keen. Unapata tunafanya surveillance at the point of entry at all the 17 points of entry. Na pia kuna ile tunaita contact tracing, kufuatilia wale waliopatikana na ugonjwa, waliohusiana karibu na wale walio wamepatikana na ugonjwa. Na tunaendelea kuhamasisha pia jamii kwa mitandao na pia vile vile vijijini kuhusu ugonjwa wa Mpox.
Umeanza kwa kusema kwamba kuwahamasisha haswa walio katika hali ya hatari.
Yeah.
Ni akina nani hao?
Ukiangalia zile cases tumepata kwa sasa, utaona so far kufikia jana tulikuwa tumepata cases 5. Na kati ya hizo cases 5, watatu walikuwa madriver wa malori wenye wanapeleka mizigo nchi za mbali, nchi za jirani. So madriver wa malori wa masafa marefu. So ukiangalia wenye wako hatarini ni wale wanatembea nchi za nje zenye zimeathirika zaidi na ugonjwa wa Mpox. So utapata mikakati yetu lazima tuangazie hao wenye wako hatarini na pia hizo entry points na pia vile vile hizo county zenye so far zimepata hizo cases. Na katika zile rekodi tumepata utapata Busia imepatikana na mtu mmoja, Mombasa pia imepatikana na mtu mmoja, Nakuru, Taita Taveta na Nairobi. Yeah.
Haya, sasa tugeukie swala zima la chanjo kabla hata ya kujua ni akina nani watalengwa hata zaidi na ni akina nani haswa ambao pia uzito utakuwa unatiliwa katika utoaji wa hamasisho, utoaji hata katika kuweka hiyo mikakati bila hata kuangalia tu maeneo ya mipaka, kwa sababu hapo ndipo wale ambao wanatoka katika maeneo na mataifa ambayo yana visa vingi pia, kwa tutakuwa pia tunaangazia hayo mataifa haswa tukitilia mkazo taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza mwezi Agosti, mwezi uliopita, homa ya Mpox kuwa janga la afya. Lakini bado hadi kufikia sasa hatuna chanjo. Tatizo liko wapi? Na ni kwa Afrika nzima tu bila tu kujiangazia sisi, kwa sababu lazima pia mataifa mengine yalindwe ili tujue kwamba hata sisi tuko katika mahali pazuri.
Ningependa kusema kufikia sasa utapata kuwa Africa CDC imenunua chanjo zenye zitafika leo DRC na watapata kama chanjo 100,000 leo na Jumamosi pia watapata zingine. DRC ni nchi yenye imeathirika sana na utapata wameathirika sana na kirusi cha Clade 1b na inasemekana na wanasayansi hiyo inaenea sana. Kwa sasa ukiangalia mataifa, ukiangalia Africa CDC na WHO inatilia mkazo DRC juu wao ndio wameathirika zaidi kuliko mataifa yale mengine yaliyoathirika. Kwa sasa utapata Nigeria imeathirika lakini si sana kama vile DRC, kuna pia Burundi, Uganda na pia sisi Kenya. So kupitia sasa ni mwafaka sana tuanze kutilia maanani mbinu zenye zinaweza tusaidia juu kwa sasa hatujapata hizo chanjo. Na mbinu muhimu ni kuongea na watu, kuhamasisha, kuwaelezea kuhusu ugonjwa juu ni wengi bado hawajaelewa ugonjwa ni aina gani. Na ni muhimu sana tuendelee kueneza huo ujumbe na tuendelee kuelimisha ili waweze kujikinga na hatari za Mpox.
Haya, shikilia hapo. Bado kuna taarifa nyingine muhimu sana ambazo pia tunaendelea kufuatilia huku tukiendelea bado na mazungumzo kuhusiana na chanjo ya Mpox. Mtazamaji, kuna agizo ambalo lilikuwa limetolewa na Mahakama Kuu kwa kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli.